Hayawi hayawi sasa yamekuwa moja kati ya kitu ambacho watu wengi ama mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava ama WCB kwa ujumla walichokuwa nakisubiria sasa hivi wameweza kukipata hatimaye. Tarehe ya 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 wameweza kutoa kichwa kipya ama kukitambulisha kichwa kipya katika muziki wa Bongo Flava kupitia record label ya WCB Wasafi. Sasa hivi official kabisa D Voice Jini, unaweza kumuita hivyo, ameweza kuwa signed under WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz kama mkurugenzi, lakini imekuwa ni bonge moja ya issue ambayo watu wengi walikuwa wanabashiri kujua ama kutaka kufahamu ni msanii gani ambaye ameweza kupata shavu hilo la kuwa signed under WCB. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa washikaji ambao wameweza kutengeneza platform kwa watu wengi zaidi, akiwemo Harmonize, akiwemo Lavalava, akiwemo Rayvanny, akiwemo Mbosso, Zuchu, Queen Darleen na wengine wengi ambao wamepita kwenye mikono yake. Sasa this time around ni time ya kuvuna matunda kwake D Voice. Ameweza kutambulishwa usiku wa kuamkia tarehe ya 17 mwezi wa 11 mwaka huu, na ameweza kuzindua albamu yake ambayo imepatiwa jina la Swahili Kid the Album, ambayo ina takriban nyimbo 10, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi ni kwamba ule uwezo wa D Voice kwa namna ambavyo ameweza kufanya performance ya ngoma ambazo zipo kwenye album. Na kuletea hapa tracklist uweze kufahamu ni namna gani ambavyo watu wameweza kumpokea pia kupitia hii album yake. Wimbo wa kwanza kwenye hii album unafahamika kwa jina la Umenifunza, wimbo wa pili unaitwa Mtamu, wimbo wa tatu unaitwa Bambamu akiwa amemshirikisha Zuchu, lakini pia wimbo nambari 4 unaitwa Mpeni Taarifa akiwa amemshirikisha Mbosso, wimbo wa tano unaitwa Chori Chori, wimbo wa sita Nimezama featuring Zuchu kwa mara nyingine tena, lakini pia nambari 7 unaitwa Turudiane featuring Lavalava, na namba 8 unaitwa Lolo, namba 9 Kama Wengine akiwa amemshirikisha bosi wake wa WCB na mzungumzia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, na wimbo wa 10 unaitwa Mungu Baba. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wameweza kuvizungumza baada ya D Voice kufanya performance pale wakati wana uzinduzi unafanyika, nazungumzia jiji la Dar es Salaam, iliweza kuwa limeweza kuzizima kweli kweli, na watu wengi wakisubiria kuona kitu gani ambacho kinafanyika. Kumekuwa kuna comments nyingi sana ambazo zimeweza kutokea mara baada ya kutambulishwa kwa D Voice, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatarajia kuona ni msanii gani, na mara baada ya kugundua kwamba ni D Voice anatambulishwa wakatamani kujua atafanya kitu gani, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya muziki wa singeli kwa muda mrefu sana, na unafahamu kwamba mwaka mmoja uliopita aliweza kufanya hit kali sana, na miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kumfanya yeye kama D Voice kuweza kusikilizwa ama kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi ni mara baada ya kutoa wimbo ambao uliitwa Kuachana Shingapi. Unakumbuka ni wimbo ambao ulitoka Novemba 30, nazungumzia mwezi wa 11 kama mwezi huu mwaka 2021. Baadaye video pia iliweza kutoka Disemba 24 ya mwaka 2021, ikatazamwa na views zaidi ya milioni 1 na ushare hivi mpaka sasa hivi tunavyoingia mitamboni kupitia Promo TV. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutokea, ma comments za watu mbalimbali kwenye huu mchakato mzima kutambulishwa kwa D Voice, zipo comments nyingi sana kwa maana ya mitazamo tofauti tofauti kwa wadau mbalimbali na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kabla sijaendelea, karibu sana kama ndo kwanza unasikiliza sauti hii, mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, Magic ya Kiingereza. Unaweza kunicheki Instagram, Twitter na Facebook, lakini pia kupitia Promo TV unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa kama hizi ambazo zimeweza kutokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hususan pia katika record label ya WCB. Subscribe kwa kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, mkono wako kulia, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele mara moja ambayo imeandika mara baada ya kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare na kuweka maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava kinachomhusu D Voice Jini, ambaye ndio amekuwa msanii ambaye sasa hivi anatazamwa kwa jicho lingine kwa kile ambacho kimeonekana kwamba ukishakuwa signed under WCB watu wanakuzingatia sana. So tunarudi kwenye moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa huyu msanii, namzungumzia D Voice, ni changamoto mbili tatu ambazo watu wanaweza kuziona kwa jicho la tatu pia, ukiachana na uzuri wa kazi ambazo ameweza kufanya performance na utambulisho wa ngoma zake ama track zake 10 katika albamu yake ya The Swahili Kid.
The album ameweza kufanya vizuri sana na performance. Miongoni mwa comments ambazo nimeweza kuziona kwa baadhi ya mashabiki ni kwamba kwa namna ambavyo anaimba kuna uandishi wa Mbosso, ambapo kuna baadhi ya watu wameweza kucomment kwamba inaonekana ni kama mashairi ameandikiwa na Mbosso, ama kama si ameandikiwa na Mbosso basi uimbaji wake utakuwa ni kama unafanana na Mbosso kwa namna ambavyo ameweza kufanyika kwa track hizo. Na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kwamba namna ambavyo ameweza kufanya muziki wake tofauti na kufuse kutoka kwenye muziki wa singeli ambao alikuwa anafanya, sasa hivi amehamia kwenye muziki ambao unaonekana ni kama ni sweet fulani hivi ama ni simple, kwa maana muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho watu wanajiuliza imekuwaje. Imekuwa si rahisi sana kwa msanii wa bongo wa singeli kupata deal ya kuwa signed under record label yoyote ile kwa sasa hivi Tanzania, hususan record kubwa, red label kubwa kama ya WCB. Na ikumbukwe miongoni mwa vitu ambavyo pengine huenda vikawa vimemshawishi Diamond kumsaini D Voice kama msanii wa singeli kwenda kwenye record label ya WCB ni kwamba ikumbukwe wakati wimbo unatoka wa Wanga akiwa Meja Kunta pamoja na Lava Lava, iliweza kuwahusisha kwa ukubwa zaidi, na miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kupendwa kwenye macho ama masikio ya mtayarishaji mkubwa wa muziki duniani akiwa yeye pamoja na mke wake, namzungumzia Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys, miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kumfurahisha Diamond Platnumz pia na kuona kwamba muziki ama wasanii wa singeli wanafanya vizuri. So watu wengi wamezungumza kwamba huenda kwa kiashiria kile cha Swizz Beatz kuweza kupenda nyimbo za singeli akiwa yeye kama mtayarishaji mkubwa ambaye pia ana ushikaji na Diamond Platnumz, ikawa ndio sababu kubwa pia ambayo imechangia D Voice kupata karata ya kusainiwa WCB. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuonekana, watu wengi wameweza ku comment kuhusiana na namna ambavyo D Voice ameweza kuulizwa maswali, akiwa anaulizwa maswali kwenye kituo cha WCB kwa maana ya Wasafi TV, ameweza kujibu kuhusiana na maswali mbalimbali, lakini namna ambavyo anaongea ama anazungumza inaonekana kabisa kuna namna ambavyo ametengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia katika mazungumzo watu wengi wameweza kucomment na kusema kwamba ana amcopy Diamond katika namna ambavyo anazungumza, matamshi yake na nini. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ambavyo hizi ni comments za mapema ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa nzuri ama zinaweza zikawa mbaya kwenye muziki wake, kwa sababu ya kufananishwa kuweza kucopy style ya uzungumzaji ama namna ya kuongea kwa bosi wake Diamond Platnumz. Na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuleta tafrani ama habari kubwa zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo anaonekana, yani muonekano wake kwa nje, kwa maana ya physical appearance. Watu wengi wameweza kuzungumza kwa sababu Diamond muda mrefu sana amekuwa akifananishwa muonekano wake na Asake kutokea pande za Nigeria pale, basi kumekuwa kuna gumzo kubwa sana hapa. Na kwa upande wa D Voice pia namna ambavyo ameonekana, namna ambavyo ameweka rasta zake zile dreadlocks na nini, watu wengi wameweza kumfananisha na Rema, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana chini ya record label ya Mavin Records ya mtu mzima Don Jazzy pande za Nigeria. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Diamond Platnumz watu wengi wanamfananisha na Asake kutokea pande za Nigeria, basi D Voice amekuja pia na muonekano na namna ambavyo mashabiki wameweza kumfananisha na Rema kutokea pande zile zile za Nigeria. So hii inaashiria nini kwenye muziki wa Bongo Flava, muziki wa D Voice, muziki wa Diamond Platnumz ama muziki wa WCB kwa ujumla? Tuandikie maoni yako kwenye comment section. Lakini sisi kama Promo TV tunampongeza D Voice Jini kwa kupata kukusign wino chini ya record label ya Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB. Lakini pia shout sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akitengeneza njia kwa ajili ya wasanii wengi kuendelea kunufaika na masuala ya vipaji vyao. Hii ni Promo TV, ladies and gentlemen, mimi naitwa Piwa Magic. Ciao.